Siku nyingine akapita mtu alikuwa na sura mbaya, yeye anasema kila siku, ya Rabbi, nakushtakia, kwa nini wanawake hawanipendi? Mbona wenzangu kila mwonaye ana mrembo wake, mie sina? Mimi nimekosa nini? Basi siku hiyo akapata mrembo mzuri, akamwita, njoo, ela njoo kidogo na mazungumzo na njoo. Basi akasema alhamdulillah, leo Mungu ameniona. Kimwana hiki kinaniita tena, kinaniambia na mazungumzo na wewe. Kafika pale kaambia niandame, njoo twende. Akasema tena naambia niende, nakwenda kwake huyu. Bwana mmoja alioa mwanamke mzuri mrembo, wakati yeye mwenyewe sura yake ilikuwa si nzuri. Sasa mkewe siku moja akawa anacheka, anatabasamu. Akamuuliza, unacheka nini? Kwa sababu kila akicheka anaona kama anamcheka yeye ile sura yake. Unacheka nini mke wangu? Akaambia, nimekumbuka malipo mema. Anasema mimi mwanamke mrembo na mzuri kuolewa na mume mbovu kama wewe. Angalia Mungu anavyofanya mambo yake. Wewe mwenye sura mbaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa neema ya kwenda kuoa mwanamke mzuri, na mimi mzuri, Mwenyezi Mungu kanipa mtihani wa kuolewa na wewe mbaya. Sasa wewe ulipopata neema umeshukuru, na mimi nilipopata mtihani nimesubiri. Wasabiru washakuru fil janna, na mwenye kushukuru na mwenye kusubiri wote watakwenda peponi. Kwa hiyo mimi na wewe tutaenda peponi. Ndio maana nilikuwa ninacheka kwamba mimi nimepata mtihani, nimesubiri, nimevumilia, na wewe umepata neema, umeshukuru. Kwani kunioa mimi neema? Wapo wanawake wengine wanaweza kukusomea barua yako mpaka umekaa kimya, ndio nifanyeni, ndio nifanyeni. We mwenyewe kunipata mie ni bahati. Hatusemi waseme hivyo, lakini tunaambiwa huko majumbani, bahati yako kubwa wewe kunipata mie. Unafikiria mie klasi yako wewe? We hujui kama punda hapandi farasi? We unaambiwa maneno mazito mpaka unasema Mungu, mimi umeniumba kuja kudhalilishwa kiasi hiki. Lakini asabiru washakiru fil janna. Siku nyingine akapita mtu alikuwa na sura mbaya, yeye anasema kila siku, ya Rabbi, nakushtakia, kwa nini wanawake hawanipendi? Mbona wenzangu kila mwonaye ana mrembo wake, mie sina? Mimi nimekosa nini? Basi siku hiyo akapata mrembo mzuri, akamwita, njoo, ela njoo kidogo na mazungumzo na njoo. Basi akasema alhamdulillah, leo Mungu ameniona. Kimwana hiki kinaniita tena, kinaniambia na mazungumzo na wewe. Kafika pale kaambia niandame, njoo twende. Akasema tena naambia niende, nakwenda kwake huyu. Wameenda, kumbe anaenda kwa sonara. Akafika kwa sonara, akamwambia sonara, amekwambia nitengezee pete kito cha shetani, umeniambia hujui. Sasa mtizame huyu mtu, yeye na shetani, yeye na shetani kama shilingi kwa nyingine. Kila akikwambia pete ya kito cha shetani, unaambia humjui shetani, utamwona. Basi mtizame huyu, utapata true picture ya shetani. Anaona kumbe ndo akanifananisha na shetani. Mimi naona mwenyewe mambo yamekuwa mazuri, kumbe imefananisha na shetani. Mtihani kila upande, na sio ubaya wa sura. Hata ukiwa mzuri wa sura utapata mitihani. Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu anasema warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsi wa ghallaqat al-abwab wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya. Yusuf alipata mtihani huo mpaka akafungwa jela, akapata misukosuko kwa sababu tu Mungu amemuumba mzuri wa sura. Kwa hiyo mitihani tu. Mal faqru akhsha alaykum, mal faqra akhsha alaykum, sio ufukara ambao nakuogopeni, wala ufukara sio tatizo. Ukiukubali, ukienda kwa vile Mungu alivyokukadiria, inawezekana ikawa sababu ya wewe kunali saada. Walastu ara saadata jamaa malin walakinna taqiya huwa saidu, wala sioni kwamba furaha ni kukusanya mali, lakini mcha Mungu ndo mwenye kufurahi.
Na lazima ujue subject kama hizi upate kuona dunia si kitu chochote katika ulimwengu. Sasa Mtume anawaambia mumekusanyika, mnataka kitu, lakini mimi siogopi ufukara. Nyie mnaogopa, mimi siogopi kwamba mtapewa ufukara, lakini ninachokiogopea, alladhi akhsha alaikum an tubsata alaikum ad-dunya, naogopa isije dunia ikakunjuliwa mbele yenu. Kama busitat ala man kana qablakum, kama ilivyokunjuliwa kwa wale waliopita kabla yenu. Fatanafasuha kama tanafasuha, wakawa ni yenye kukimbizana, kila mmoja apate yeye kuliko mwenzake, wanashindana nani ataipata kwa wingi dunia hiyo. Fatuhulikakum kama halakatum, wao waliposhindania dunia ikawaangamiza, na nyinyi itafunguliwa mbele yenu, mtashindana katika hiyo dunia na itawaangamiza kama ilivyowaangamiza. Sadaqta ya Rasulullah, sadaqta ya Rasulullah, umesema ukweli mtupu ya Rasulullah. Aid alhaditha maratan ukhra, irudishe tena hadithi kwa mara ya pili ya Rasulullah. Ala asma'i ummatin dallat tariqa, katika masikio ya umma ambao ni sisi tulopotea njia. Wadhalamu shari'atak, tukadhulumu na sheria yako ya Rasulullah, tukaona dunia ndo kila kitu chetu, maneno yako tukayapigia gete, hatuyasikilizi. Aid alhaditha maratan ukhra, irudishe tena katika masikio yetu mara ya pili hadithi hii ya Rasulullah. Unachokiogopea kwetu sisi nini? Malfaqra akhsha alaikum, lakini si ufukara ninaogopa kwamba utatanda katika vichwa vyenu. Leo ufukara ndo adui anayepigwa vita katika kila mahali, anapigwa vita katika kila pembe, kila kona. Malfaqra akhsha alaikum, walakin, lakini ninachokiogopea, akhsha an tubsata alaikum dunya, naogopa isije ikakunjuliwa mbele yenu dunia, kama busitat ala man kana qablakum, kama walivyokunjuliwa waliopita kabla yenu. Fatanafasuha, mkashindaniana katika dunia hiyo, mkang'ang'aniana katika kuipata. Man minna yajidu dunya biawfari alhadhi wan nafsi, mkashindana kila mmoja competition aipate dunia kuliko mwenzake, kwa sababu inaonekana wazi leo media zinaposapoti jambo hili, sahafa au television au hata society zinavyomchora mtu ambaye kapata fungu kubwa katika dunia, ndo mtu mwingine yoyote si mtu. Mwenye nacho ndo mtu, asokuwa nacho ni kiatu. Leo magazeti, television, ulimwengu, walimwengu, watu wanampa cheo kikubwa alokuwa nacho na wanampa idhilali kubwa asokuwa nacho.